Kama kawaida sisi kwa matanga hununua chakula watu wakule, si ndio? Hiyo sio harambee. Matanga sio nini? Sio harambee, ni kununua tu chakula. Hiyo ni mila na desturi ya Wakabarasi, si ndio? Kwa hiyo mimi nanunua chakula hapa, hiyo haiwezi kuwa harambee. Hiyo si harambee. Hii ni chakula ya hapa, kwa sababu hii ni matanga ya mjomba wangu. Kwa hivyo iko kitu mimi nitapea hao jamaa wamepiga mziki hapa mbaya sana. Napenda mziki ya Katoliki kwa sababu inafanana kama ya Waadventista. Kanisa mbili tu ikipiga mziki, tatu ikipiga mziki hapa Kenya, mimi nafurahi sana. Adventist, Catholic na Friends Church Quakers. Hawa mziki yao inanifurahisha sana. Pia hawa ambao wameswaka injili hapa ili mjomba aende amefurahi, iko mafuta yao tu ya kuweka kwa gari kwenda nyumbani. Mimi hapana harambee. Na mama iko pole yako. Eti sisi tunajua vile tunaongea mambo yangu na yeye. Hiyo sizungumzi hapa. Sikarika rio. Bakhotsa banje, bamufyala nende bakuka, nende abalina boss mwizira khwikhusia Edgar nende family. Mulembe mwesi. Mubera balamu. Elifo lyarula khalaita. Ate ffe khulobile khuyanzile siku ndala khola shina. Khulatsya ita. Huyu kijana wangu yuko wapi? Kuja nikwambie kitu kwa masikio. Tuko pia na Senator Kavindu amekuja hapa kuomboleza na sisi, nasema karibu, asante sana. Nitakuwa mfupi, sitaongea mambo mengi sana, lakini ndakaya khumuluye mbele ita nalakaya khukoli Swahili kwa khutsya Nairobi ita abana bemulembe mundolele endosha nozindosha Fyala Edgar, kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa nasema asante kujinyima kusema kwamba usukume mtoto wa senje wako. Mama wangu anatoka hapa Chimoroni, yalangwa ngo Buyeyi, Buyeyi owakukha muspari wana Mutai okhurula Chimoroni. Kwa hivyo huno ni mfyala wanje kabisa, iwe ulwanyi omwana ndeka khatinya iwabo yerushirange khose ndibukhoza ita etika usungire ari bakhotsa bangame ne utangulira ukhorera makoso, ukhorera makoso kwe. Basi wache nikuje kwa mama yangu, nitaongea Kiswahili nenyakola ke Kiswahili kila bantu bana bodi sumu ninde ke Luya kandi ndimu Kiswahili nitachukua muda mrefu, si ndio? Mwenye mlenda ke Kiswahili. Basi unajua mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba hii serikali ya William Ruto haielekezi Kenya vile inatakikana. Maana mimi nilikuwa mwanzilishi wa chama cha UDA. Nilikuwa naibu mwenyekiti wa kwanza wa chama cha UDA. Kama Muthama hakukuwa, mimi ndio nilikuwa nakalia kiti ya kuchea kamati ya chama cha UDA, NEC ya UDA. Na nikapima turubini, nikaangalia first 3 weeks, first 3 months. Nikapima huyu jamaa, nikaona ameweka gari kwa mteremko. Kitu ya kwanza alifanya ni kushambulia kina mama. Alishambulia kina mama, akatoa kitu inaitwa Linda Mama. Mimi nikamuuliza, wewe unatoa Linda Mama na Linda Mama inasaidia wamama hawajiwezi katika village, sasa unafanya kazi gani? Akasema ngoja tu tutapanga panga, tutaleta isha, tutapanga panga namna hii, namna hii. Wamama bado mnazaa bila kulipa. Sisha imetoka. Imetoka haijatoka? Nani ametoa SHA? Nani ametoa SHA? Nani ametoa SHA? Kama ametoa SHA, anasaidia mtu wa chini ama anaua mtu wa chini? Linda Mama. Nani ametoa Linda Mama? Nilikuwa nimesema nini? Alishadi hiyo kitu sha hiyo ni wizi hiyo. Nani ametoa Linda Mama? Mnataka Linda Mama irudi? Mnaandika mimi kazi nikienda bunge nipiganie Linda Mama irudi? Nione kwa mkono wale wanasema Linda Mama irudi, Linda Mama irudi. Basi tarehe 27 ingia kwenye polling post, polling station, Niandike kazi, tia sahihi kwa kuweka tick kwa jina yangu, na utaona ingwe iko pale, chui yenyewe. Unaweka tick, utakuwa umeniandika kazi ya kupigania kurudisha nini? Linda Mama, si ndio? Ya pili, akashambulia watoto wa shule za upili. Rais Uhuru Kenyatta aliwacha kama mtoto akiwa second school, akiwa mgonjwa, mwalimu anampeleka hospitali, anapigia mzazi simu, anamwambia mtoto nimepeleka hospitali, NHIF italipa. Ilikuwa inaitwa Edu Afya. Edu Afya bado iko? Edu Afya bado iko? Ni nani ametoa Edu Afya? Kasongo. Si Kasongo? Amesaidia watoto wetu, amewanyanyasa. Amesaidia maskini, amewaumiza. Kwa hivyo mnataka niende katika bunge nipiganie Edu Afya irudi? Ni wangapi wanasema wanataka Edu Afya irudi? Edu Afya irudi. Sitaongea mengi, nitaongea machache kwa sababu najua kuna mambo mengi nataka kurekebisha katika serikali hii, katika nchi hii na katika hii Malava yetu, si ndio? Ya tatu, kwa mambo ya kitaifa. Leo hii kuanzia Januari, Kasongo ameongeza school fees kwa watoto wa shule za upili. Uhuru Kenyatta aliwacha kama high school serikali inalipa shilingi 2,000 kwa kila mtoto ambaye ako boarding school. Kuanzia Januari Kasongo ametoa shilingi 10,000, sasa serikali inalipa 12,000. Na amesema mkimpa kura hapa atatoa hiyo 12,000, mtakuwa mnalipa full. Kwa hivyo kama ulikuwa unalipa shilingi 45,000 mtoto ako boarding school, kuanzia Januari unaanza kulipa 55. Uhoira maskini no wire maskini. Anasaidia hasla, anaua hasla. Ni wangapi wanasema niende bunge nipiganie mambo ya school fees ya watoto wa high school irudi mahali Uhuru aliwacha? Kwa hivyo nilitoka huko na sababu ama bila sababu? Si nilikuwa na sababu? Hapa kwetu mimi nikiwa kule Nairobi napigiwa simu na Mheshimiwa Oparanya. Ananiambia nataka kuwa waziri lakini kesi ya ufisadi imenishika. Nataka uje unisaidie utoe press conference alafu mimi niingie waziri. Si mliniona? Tukatoa press conference tukasema, oh, huyu mtu wetu ni mzuri, hajapatikana na hatia kwa sababu Office of the Director of Public Prosecution amesema si mwizi. Nikasaidia akakuwa waziri. Sasa hivi mahakama ya juu imesema ana hatia, aende mahakamani achunguze ufisadi wake. Hii ndio unaona hao watu wanatembea na Kasongo, wote wameshikwa huku chini, wamewekwa sindano. Akiambiwa tafuta kura Malava ya UDA, akikataa sindano inafinywa. Anafanya hivi, anasema wacha niende, wacha niende. Mimi siwezi kubali kushikwa sindano, kushikwa na mwanaume mwingine bwana. Mimi ni mwanaume timamu, nataka mnipe nafasi nipiganie wananchi wa Malava na Kenya kwa ujumla. Sikatika leo. Mimi siwezi kubali kushikwa na mwanaume bwana, kwa sababu ya ufisadi. Kwa hiyo Oparanya, waache kutangatanga hapo ukisema unatafuta kura na wewe ni mfisadi, unaogopa kupelekwa mahakamani. Saa hizi hawana ajenda. Ajenda yao ni kuuliza tu Panyako amekuwa wapi? Amekuwa ni nini? Twende huko. Amekuwa wapi? Amekuwa Shikule, twende huko. Amekuwa wapi? Amekuwa Malava, twende huko. Sasa mande mtaona hapa Malava. Lakini wakija, chukueni pesa, maana hiyo pesa ni ushuru wenu. Hiyo pesa ni Linda Mama, si ndio? Hiyo pesa ni Edu Afya, si ndio? Ya mwisho, Senator, wacha niongee mpaka endelea kwa mkoke yini. Mambo ya nyumbani, si ndio? Unajua watu wanasema mimi sijui mambo ya nyumbani. Hiyo hospitali yetu ya Malava si ilikuwa level 4? Si imerudi level 3? Na si imeelekea level 2, ilikuwa dispensary. Hiyo ni maendeleo ama hiyo ni kutuua? Hiyo hospitali ukienda iko na blanketi. Ati ukiwa mgonjwa na wewe umeoa bibi juzi uko na miaka 32 na bibi yako na miaka 25, uende na blanketi kwa hiyo hospitali. Sasa bibi akibaki nyumbani hana blanketi, analala kwa jirani. Akilala kwa jirani, ukikaa hospitali miezi 9, miezi 3, ukirudi bibi anatema maji. Utauliza nani? Abana bana shule nyakwira. Mtanipa nafasi ya ipiganie hospitali irudi mpaka level 5. Juzi huyu Kaonga amekuwa hapa MTC, akatoa watoto Sikalakala, akasema anafungua MTC, akachukua watoto wa Sikalakala Akavalisha uniform ya MTC ati akafungua. Note hayo, hii MTC inafanya kazi? Si imefungwa? Alafu kitu moja alisema, sababu Mungu alishuka na akatengeneza ulimi wake ukateleza. Akasema ametoa milioni 100 kwa CDF ya Malava. Atamweka kwa hiyo jengo ambao ilijengwa na mchomba wangu. Malusi aliwacha kama amejenga hiyo jengo. Sasa hii milioni 100 Kasongo alituambia ametoa CDF sasa hii. Amejengea nini? Mnajua mahali hiyo pesa iko? Ndio hii inatembea kwa makunia na kwa mandeke, wakipeana wakisema mtoto wa maskini, kwa sababu baba yangu alikuwa anauza makaa Webuye, hastahili kuwa mbunge. Wanataka mbunge ambao wakisema SHA iende, SHA iendelee, anasema yes. Linda Mama iende, anasema yes. Kila kitu yes. Mimi nataka nimwambie Faruk, hiyo pesa mmetoa kwa CDF ya Malava, mnatembea nayo. Sasa ile hao watu wa Malava tu walampa tena nafasi. Wakati nitamaliza swearing ili pipe iende chini, bwana mtarudisha hiyo pesa. Bwana mtarudisha bwana. Bwana mwezi cheza na watu wa Malava. Na mimi nataka mwambie William Ruto hiyo pesa watarudisha. Na wasiporudisha, mimi Faruk nitakutoa suruali na nikufunge ndani ya jela. Au namna gani? Hatuwezi kubali mtu atoke Garipo akuje kuiba pesa CDF ya watoto wa Malava, na si Garipo huko kuna CDF. Watoto wao wanapata bursary fund full wanaenda shule. Na wetu hapa hawana bursary fund kwa sababu Faruk amechukua pesa anatembea nayo kwa magunia kununua wazee wetu. Wakina mama na wapenda na wainulia, mna heshima kubwa. Maana wale wananunuliwa hapa kwa wingi ni wazee. Na mimi nashindwa kwa nini wanaume wananunua tu wazee. Si mtu kula mtu mkazi. Kula mtu msaturi. Bana wa mulembe. Mulembe wani? Mwiya maana kuchenda nende kurera Kenya mpya. Mumekubaliana sisi ni one term. Nisikia sauti ya one term nasema harambee mru one term ita harambee. Harambee. Basi mlamba hekura wa. Mnajenda kuno mwana wa mtaa. Mnasoma mwana wa papa kusia magazi shebunge. Ese basangisi netsinde jisimbule shindu ta. Abakhongo bana benzere khukhonyakho kidogo ne balakala khwenya khusikala tano nanyu. Nisikala tano Nyasaye nanyu. Mnachenda nasi. Bwana, siwezi kukaa kama sijasema hii, maana mimi ni kiongozi wa kitaifa. Yale mambo nimesikia Kabuchai leo,